Kwa jinsi ninavyojua ufalme wa Mayuni.
Sikiliza. Na pale lazima uongee pale, mimi siongei.
Ndaka.
Na mfalme.
Mbona walinzi wako wengine siwaoni, wako wapi?
Wameenda kwenye doria.
Ina maana mmebaki wawili tu?
Ndiyo mkuu.
Mna uhakika mtaimarisha ngome ya ulinzi?
Ndiyo mkuu.
Sawa sawa.
Naomba nipatie chakula nimemwandalia mfalme wangu. Uko wapi? Mfalme wangu, nimekuandalia chakula leo kizuri, chakula cha asili kabisa.
Ho, wewe unastahili kuwa mke bora. Maana unanipenda kila wakati na unanithamini na unaendelea chakula bora kila wakati.
Hata mimi nakupenda pia.
Kweli? Asante. Ningependa nawe ule mke wa mfalme. Au unasema?
Asante mfalme wangu.
Naviona? Unataka kuniambia mwanangu ulikuwa wapi?
Baba, nilienda kwenye kuni.
Naviona. Ulikuwa wapi mwanangu?
Baba, nilienda kwenye kuni.
Unasemaje? Ulikuwa wapi?
Hapana! Hapana mfalme wangu. Basi kutoa adhabu namna hiyo. Basi kumwadhibu mbele yangu.
Ongea nikusikie kwa upuzi wa mwanao unaofanya. Na umemwona yule mpuzi wako? Umemwona yule? Sasa utapata adhabu kali sana. Nishamkamata kwenye kasi yangu. Mwanangu, Naviona? Unapaswa kufanya ujinga usiobebeka. Tazama mjinga wako yule.
Naviona.
Nimeshamkamata kwenye kasi yangu.
Naviona! Kwa nini umefanya upumbavu Naviona? Kwa nini umevunja masharti Naviona? Kwa nini umekosea kasiri hii? Kwa nini umeidhalilisha ngome yetu Naviona? Naviona, kumbuka nini nilikwambia Naviona? Mtoto wa binti mfalme haruhusiwi kushirikiana kimapenzi na mwanaume bila ya kuolewa. Endapo utajitahidi kufanya hivyo, mbele utaolewa na mtoto wa mfalme na wewe utakuwa malkia kama hiyo mama yako. Sio mimi mwenyewe ninavyodamshi mwanangu. Unajisikiaje ukiniona naikona malkia babako? Natamba naye. Unajisikiaje na wewe mwanangu ukiwa hivyo mami?
Kwa hiyo mama, ina maana mimi naruhusiwa kuolewa labda na mtoto wa mfalme labda wa himaya nyingine?
Unaruhusiwa kuolewa na mtoto wa mfalme wa himaya yoyote, ili mradi tu mkipendana wenyewe, mkikubaliana na ukifuata masharti yale ulioambiwa na wazazi wako, ukajitunza mpaka akatokea mtoto wa mfalme akaleta yakafanywa mambo ya mila na desturi, unaolewa. Lakini endapo utakosea masharti, utakutwa unafanya mapenzi bila ya kuolewa, ukawa ukijua mwanangu, utahukumiwa kunyongwa. Ili uweze kuishi mwanangu, ujitunze. Hiki kijiji chetu kijiji kizito, kijiji kigumu, kama unavyojua babako mfalme alivyokuwa mkali kiasi kwamba nitakosa amani, utanifanya hii ngome itakuwa ngumu kwangu. Na kutegemea mwanangu. Na kuomba ujitunze mwanangu, naomba usiniangushe mama.
Mamangu,
Ndio mama.
Nakuahidi nitafata na nitatekeleza yote ulioniambia.
Kweli mwanangu?
Sitakutia aibu wala sitakushusha heshima kwenye himaya yetu na mbele ya baba yangu mfalme.
Kweli. Asante mwanangu. Uliniahidi nini Naviona?
Mbona umetukosea?
Majuto. Majuto. Hebu Kibende.
Naam mfalme Mai ya Chiuta.
Hebu kamwangalie kijana wangu ndani.
Sawa mfalme. Mfalme, mwanao Majuto sikumkuta ndani.
Hujamkuta?
Ndiyo, sijamkuta mfalme.
Nahitaji majibu ya Majuto kaenda wapi? Kwa sababu nyinyi ndio askari mnaoimarisha ulinzi kwenye himaya hii, na askari wenzenu wamekwenda kwenye doria. Uzembe ni kiasi gani mlioufanya paka Majuto mwanangu kutoroka, na wapi kaenda? Nahitaji majibu.
Ndiyo mfalme.
Nahitaji mara moja alipokwenda mwanangu na alipokuwa mwanangu nifahamu.
Ndio mkuu.
Ni uzembe kiasi gani mnaofanya humu ndani? Nyinyi ni askari mnaoimarisha ulinzi kwenye ngome hii. Malkia, kuna taarifa mbaya hapa ndani.
Taarifa gani mfalme?
Himaya hii ya Chiuta, kashfa mbaya inatokea. Nashindwa kufahamu. Walinzi wamezembea mpaka kijana wetu alipo hajulikani.
Kijana hayupo.
Malkia, nakosa majibu. Nakosa majibu. Nahitaji majibu yatoke kwenu walinzi mara moja.
Sema mkuu, mwanao Majuto katekwa.
Majuto
Mkuu.
ametekwaje? Nani kamteka mwanangu?
Mfalme mama Mayuni.
Mfalme wa himaya ya Mayuni?
Mfalme.
Taarifa umezipata wapi?
Kijakazi wa mfalme wa Mayuni mkuu.
Sasa nachohitaji mara moja kijana wangu afike hapa. Wenye zamu ya doria waende wakamtafute binti yangu. Mliobaki bakieni hapa. Kibende,
Naam mkuu.
Kingambe, nahitaji mwende kwenye doria na mkaniletee kijana wangu hapa.
Naam mkuu. Sawa mkuu.
Nahitaji mara moja.
Sawa mkuu.
Malkia,
Be mfalme wangu.
kaniandalie kifungua kinywa mara moja ndani.
Sawa mfalme.
Mbona umemtesa mfalme wangu? Mbona umemdhalilisha? Mbona umempasua nyoyo yake mfalme wangu? Tutaiweka wapi sura yetu Navyona? Kwa nini Navyona umetukosea? Kwa nini umetudhalilisha Navyona? Navyona unastahili adhabu. Unastahili adhabu binti mfalme.
Samehe baba.
Haiwezekani.
Mimi sina mahusiano naye yoyote.
Tena haiwezekani. Umesikia? Navyona. Yaani ni bora ningepata mtoto wa kiume engeza kulisi ngome hii na kuitukuza.
Baba nisamehe.
Haiwezekani.
Sina mahusiano. Sina mahusiano na huyo kijana na simjui kabisa.
Tena usiongee. Usiongee. Usiongee kabisa. Malkia. Yaani napaswa paka moyo wangu Unauma kabisa. Umeitawanya ngome hii ya mfalme wa Mayuni na kuitia aibu. Haiwezekani hata mara moja. Naviona. Adhabu yenu ni ya kifo. Wewe na pumbavu mwenzako.
Hapana baba, mimi simjui.
Adhabu yenu ya kifo kuanzia sasa.
Simjui mimi baba huyo.
Binti yangu umekosa adhabu, unastahili adhabu. Umefanya makosa binti yangu.
Tena anastahili adhabu. Anastahili.
Nilikwambia jitahidi ujilinde, Navyona.
Ndani.
Nilikwambia binti yangu, jitahidi ujilinde. Imeshakuwa ngumu tayari.
Mama,
Haiwezekani tena.
naomba niombe msamaha kwa baba.
Umeshavunja masharti, umevunja masharti Navyona. Haistahili tena. Haiwezekani, haistahili tena Navyona. Sitokuona tena kipenzi changu Navyona. Hai.
Walinzi wangu,
Naam mkuu.
nahitaji imarisheni ulinzi na muda si mrefu ripoti mbaya ikirudi kwa askari inahitaji twende kwenye himaya.
Sawa mfalme.
Ngambe. Kwa ninavyoona kwa kwenda kwa huyu mfalme wa Mayuni, hii hatutoboi.
Kwa hiyo
Hapa Kingambe turudi. Twende tukampe taarifa mkuu wetu wa himaya hii ya Chiuta.
lakini mimi sikiliza. Hapa lazima uongee pale, mimi siongei.
Sawa, haina shida, mimi nitasema.
Haya sawa, tuondoke ndio.
Sawa, haina shida.
Haya.
Twende. Salamu ana himaya. Taarifa. Mkuu, kwa jinsi ninavyojua ufalme wa Mayuni, niongezee nguvu ikiwepo na mwenyewe pamoja tuongozane.
Hivi nyinyi ni wazembe kiasi gani? Mnashindwaje kwenda kwenye himaya? Mmekula mazoezi miaka mingapi? Ni wapumbavu sana nyinyi eh? Sasa nahitaji tuongozane mimi na nyinyi mpaka kwenye himaya ya Mayuni. Ni nani huyo anayewasumbua? Nani ni mfalme wa Mayuni kunipita mimi hapa?
Mkuu, huyo mtu hujanijua. Huyo mtu ni hatari sana.
Hebu toa longolongo, hebu andaa silaha. Malkia, kuna taarifa mbaya, vijana wetu wamefeli, wameshindwa kuingia kwenye ngome ya himaya ya Mayuni.
Bei mfalme wangu.
Nahitaji tuongozane kwa pamoja.
Tayari nishaiandaa nani mfalme?
Nahitaji tuongozane.
Sawa mfalme.
Tangulia Malkia. Kibende,
Ndio mkuu.
kanichukulie bakora yangu.
Sawa mkuu.
Huyu mfalume wa Mayuni anifahamu mimi eh? Kijana wangu nahitaji nimuandae kwa ajili ya ufalme. Atanitambua sana.
Kibende.
Naam mkuu.